Haya, sasa hivi sasa tuzamie kuhusiana na mchezo wa ndondi, mashindano ambayo yanatarajiwa kuandaliwa. Nipo na hasa hawa bondia yupo nasi hapa Temo, kisha kuna upande mwingine bwana, watakuwa wanatueleza tutarajie nini, mashindano haya yataandaliwa lini na ni wapi, na je hasa yanamaanisha nini katika hasa ulingo mzima wa ndondi. Karibu zaidi, welcome very much on Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina, tueleze bwana jina lako, kisha umejiandaa vipi na haya mashindano ni ya ngapi wakati unashiriki humo ndani, mpinzani wako umemwandalia nini?
Kwa majina naitwa Konsolata Msanga, nikiwa na train social hall ya Pumwani. Coach wangu ni Coach Otisi. Kwa hili pikano langu la 26 nimecheza game 25.
25.
Nimewin game 13, KTO 4. Sasa kwa hili pikano, mpinzani wangu mimi sijui kila ambacho ananipangia, lakini mimi niko tayari, sina wasiwasi, hewa nimejaza ya kutosha, kila kitu yote kwangu iko sawa. Na nashukuru watu wa SportPesa tuandalia hii mchezo tarehe 29, wasiti kutushikilia hivyo mkono, kutuinua. Na naalika Wakenya wote wakuje watazame mambo.
Waje watizame mambo vile yanakwenda.
Sisi hatuongeangi, tuna vitendo tu.
Vitendo. Vitendo.
Vitendo ndio viko wasi, ndivyo vinaongea.
Ndio vinaongea. Thank you very much.
Asante.
Welcome on Zilizala Viwanjani. She's talked about, of course, you being the opponent. She's researched about you, and she's very ready, actually, to tackle you. Just introduce yourself and talk to us about how prepared are you and what does it mean, actually, to fight in Kenya? And maybe, are you fighting in Kenya for the first time?
Yes, actually. So yeah, I'm Sandra. I'm from Sweden originally, although I now reside in Uganda. So I have been boxing for about 15 years, but most of them as an amateur. So I turned pro only like 2 years, 2, 3 years ago. And since then, I've only been fighting inside Uganda and once in Rwanda also. So this will be my first time fighting in Kenya. So yeah, it's going to be a challenge. It's a title fight, so it will be a long fight. So of course, I've been preparing for that, like increasing my training to be able to handle 10 rounds. I've also tried to study my opponent and come up with some ideas on how to win her. So yeah,
So you know a little bit of Luganda.
very little, small, small, as we would say.
How has Uganda shaped you to battle, of course, African boxers?
Yeah, personally, I think I've seen, first of all, I've seen a very positive development. The first time I came in Uganda was 2015. I was then participating in the amateur national opens for amateurs. I think we were 372 boxers in total. 6 of them only were women. And the women were of very, very bad quality, I have to say that. But now I've seen in around Kampala, I think there's at least like 50 women competing in different grades, categories, yeah.
Categories. Yeah.
And the quality has gone up. We have some really, really good boxers. I know it's the same in Kenya. You have Fatuma Sarika, Sarah Achieng, like those girls that are really, really talented. So that's a very good development. And then if I should compare to like fighting in Sweden and Europe, I believe Africans are physically stronger. Like they punch a bit harder and they also resist more.
Build up. Yes.
Like in Europe, quite often you see fights getting stopped because one opponent just like cannot handle so much in terms of punches. But here, most fights tend to go like the full length, even though one boxer is clearly better than the other, they still sustain like the whole fight.
So we experience a little bit of, we don't experience more of KOs.
We go to up to the 8th round, 9th round, maybe the final round.
Yeah.
Yeah.
Yeah, I think so, because people here, they resist.
Tuzungumzie, Sandra amezungumzia kuhusiana na jinsi amejiandaa mashindano yake ya kwanza anapigana Kenya. Wewe upo nyumbani, mashabiki watakuwa pale katika eneo la hapa Nairobi kwa ajili ya kukutizama. Unahisi kwamba una shinikizo hasa ukicheza nyumbani? Manake kila mtu atakuwa anakuangalia utoa ushindi dhidi ya mpinzani wako.
Mimi kwa upande wangu nafurahia niko nyumbani, kwa vile hata wakati ambapo nasafiri nikienda game nje, nishacheza Switzerland, nishacheza Amsterdam, nishacheza UK. Sasa najipatanga tu niko na coach wangu peke yangu, tuko tu hapo.
Coach ni nani?
Coach Otisi Odhiambo.
Odhis. Odhis mmoja. Ako wapi Odhis? Kongole la zaidi. Anafanya kazi nzuri.
Sasa mimi niko na furaha kubwa sana kwa vile niko nyumbani. Tunaalika Wakenya wote wakuje wanishabikishie. Niko ready kwa kupigana. Siongei mingi, ringi ndio itaamua. Yeah.
Unawekeza wapi sasa hivi? Unaboresha wapi? Ni kurusha ngumi, ni kuzuia, ni wapi unawekeza zaidi?
Yote. Yeah.
Yaani wewe uko tayari.
Niko tayari.
Vita vikianza sasa hivi, mambo yanakwenda vile yanataka.
Niko tayari.
Yeah, she's talked about being so ready in every, of course, aspect, punching, of course, defending herself. In your area, maybe what have you been working on in training all this time round before you face her?
Most of all, first of all, increasing the length of the training, because currently I've been fighting like 6 rounds fights. So of course 10 rounds is a difference. So I have added more rounds of sparring, more rounds of bag work, and then also working on getting hard punches. Because I know I'm fighting a Kenyan in Kenya. I think it will require me to stop her for getting the win, actually.
And of course, she's at home. Do you feel maybe that will pile more pressure on you?
Yeah, exactly. Yes, of course, because this is her home. All of the supporters, most of them will be for her, etc. So that's always a thing, it's more difficult to win when you are the guest visiting. Yeah.
Fighting in Kenya, maybe, what does it mean to you? And of course, you're facing her. Have you researched about her? She's talked about she's fought in 25 fights. And she's talked about fighting in 25 fights.
Sorry?
And not just in Africa, but also in Europe.
Oh, yeah. Yeah. Yeah.
Does that give you an aspect about her? Have you researched about her? And maybe how prepared are you to face her?
Yeah. Yeah, I've done some research. I've seen some videos, and I know some other Ugandan boxers that have been here fighting her. So yeah, I know about that. And I think for her, she has a very long professional record. For me, I just turned pro, but I fought many fights.
When did you turn pro?
It was 2023, end of 2023.
2023.
I fought first time on like Christmas 2023.
Yeah.
So yeah, but I have a long professional or amateur record, and also
So in amateur, how many fights have you been in?
around 50.
50.
Yeah, so that's, yeah.
50 fights.
But that's not so much actually in amateur.
Wow.
I know many guys that have, no.
That's not so much.
If you go to like countries like Russia, these kind of countries, you find people they have, I once fought a girl that had 400 fights.
What?
Yeah.
Yeah.
So I also, have had like from that some international experience also that have also prepared me, of course, for this.
Are you trying to send some message to her that I've been in this game, not just a pro, but as an amateur, but I've been in many fights?
Yeah.
Are you trying to send some message?
Yeah. Yeah. I think she should not underestimate me.
Yeah, she should not.
Yeah.
Eventually not.
Eventually not.
Yeah. Hao ni baadhi ya mabondia na piga gumzo nao hapa, watakuwa wanapigana hasa. Wamezungumzia kuhusiana na mapigano ambayo yanakuja na jinsi wamejiandaa na kuhusiana na wanawekeza wapi, ni kuzuia, ni kurusha zile ngumi, na wanasema kwamba kando na wale wanaume bwana, wao wapo tayari zaidi. Sandro ipo ndani na pakubwa anatueleza kwamba anafanyia mazoezi yake kule Uganda na ni mara yake ya kwanza anashiriki pigano hili hapa nchini.
Na hii itakuwa mara ya kwanza pia anapambana na Mkenya. Mkenya yupo nyumbani mbele ya mashabiki ambao watakuwa wanafika kule kuhakikisha kwamba wanamshabikia, wanampa hasa motisha ya kutoa ushindi. Na kwenda mapumziko mafupi, ila nikirejea swali la mitandao nilikuwa nimekuuliza wewe kama shabiki unazungumziaje mechi ya leo usiku, Arsenali yake kaka Injendi, mojawapo ya wahariri hapa bwana, wanapiga dhidi ya Bayern Munich katika mechi ya klabu bingwa barani Ulaya. Ubashiri wako ni upi katika mechi hiyo ambayo inachezwa leo usiku? Cheza kule katika mtandao wa X, hapo awali ni Twitter @HassanJuma na @DavisMbere, ukitumia alama reli ikiwa zilizala viwanjani. Na kwenda pale sokoni kidogo, nikirejea nitaanza na jumbe zako, alafu tuendelee na hii gumzo ya hasa ndondi. Kwa hivyo usicheze mbali. Ni mkanda ambao utakuwa unapiganiwa, mkanda ambao mimi ndio naubeba. Naubeba kwa nini? Naubeba kwa ajili ya hawa mabondia wawili. Kwa hivyo nikimpa mmoja, atajihisi kwamba mimi nishaushinda kabla ya mashindano. Kwa hivyo mimi sasa hivi mimi ndio jaji ambaye atakuwa anautoa. Sasa hapa mabondia wawili watakuwa wanapigana tarehe 29 hapa jijini Nairobi katika ukumbi wa Edge hapa jijini Nairobi, eneo la South C tarehe 29. Kwa hivyo huu mkanda ndio utakuwa unapiganiwa. We kama ni shabiki wa ndondi utakuwa unafika pale, lakini tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na jinsi hasa wamejiandaa kwa ajili ya mashindano haya. Lakini kabla ya kusema nao nipitie jumbe mbili tatu. Nilikuwa nimekuuliza wewe kama shabiki unazungumziaje hasa kuhusiana na mechi ya leo, Arsenali dhidi ya Bayern Munich, mechi ya klabu bingwa barani Ulaya. Mambo yatakuwa vipi hasa usiku wa leo? This means Bayern will be winning all the way. Ni Vincent Nyaosi kutoka Nyamira. Shukran sana Vincent Nyaosi anasema kwamba Bayern Munich watakuwa wanaingia kule. Bayern Munich straight to the bank. Huyu ni Sadiq Mumias. Shukran zaidi. Oh, this senior intellectual anasema Kisumu tunakupata Davis. Arsenali maybe wakule vako. Haya, Agogo da Silas anasema Kariobangi nipo ndani, Arsenali all the way. Ameweka viemoji vya nguvu na isi kwamba ni shabiki wa Arsenali. Kila la heri. Cyrus Maluki anasema Arsenal will see what they've never seen today. Bayern Munich straight to winning. Cyrus Maluki anasema kwamba Arsenali mambo yatakuwa magumu hii leo, watakuona kile cha mtema kuni. Ratemo and Dennis anasema Barcelona came to Stamford Bridge full of confidence and they are about to leave. They left with a 3-0 receipt. Chelsea turned tiki-taka into tiki trouble, and even the ball was more loyal to the Blues. Lamine Yamal kept searching for a goal like he lost his keys, but Chelsea had locked the door. Huyu ni shabiki mkubwa wa Chelsea, Ratemo N Dennis anazungumzia, anachambua kidogo, ametia wino wake kwa uchambuzi kuhusiana na mechi ya jana usiku. Chelsea bwana walifanya mambo, nikianza nilisema kwamba hawa sasa hivi hawashikiki, hata sijui mojawapo elekezi wangu hapa bwana ambaye ni Dennis Otachi na mwandaji kipindi ambaye ni Kenan Odhiambo, sijui kama leo atashikika, manake ukionana tu nao wanakusema kwamba ulicheki jana, ulituona tukifanya mambo yetu. Haya, mbili za mwisho. Peter Pinches anasema the same handwriting that Chelsea wrote yesterday is that Arsenal are going to win today. I assure you Davis. Sawa Peter bwana, sina mbio, sina nguvu za kupambana nawe. Arsenali ni sawa, Bayern Munich ni sawa. Haya, Brian OJ anasema call me prophet. Arsenali ameweka vimoji vya kucheka na vimoji vya moto. Huyu nahisi kwamba ni shabiki mzima wa Arsenali. Jumbe ni nyingi, nitakuwa nazipitia polepole tukisonga mbele, lakini sasa hivi tuzungumzie huu mkanda ambao hawa mabondia wawili wanauania, mabondia wa kike. Tumezoea bwana kuzungumza na mabondia wa kiume zaidi, lakini hii leo nilisema kwamba lazima nizungumze na mabondia wa kike, waniambie kwamba hii bana weekend Kunaendaje? Tarehe 29 wanapiga, wamejiandaa vipi? Na je, kwa mashabiki wasubirie burudani ipi ambayo watakuwa wanaishuhudia hapa jijini Nairobi? We talked about, of course, the place of women in boxing. Of course, there's been so minimal hype about, of course, boxing when it comes to women continentally, not just in East Africa or Kenya.
Yeah.
What do you think needs to be done? Because you've been in Uganda, you've lived there, you've, of course, interacted with female boxers. What do you think should be done?
It's a tricky question because I mean, if I compare with Sweden, for instance, there is a lot of like push towards like equality in sports, but still the pattern is the same. There is not more women. It seems like women just don't like boxing as much as men. But I think the right way to do it is just to encourage young girls to pick up boxing. And then, of course, I think I see big changes now internationally and locally here also, because you see like big, big fights in US, for instance, that has a female main event. Like we have Claressa Shields, we have Katie Taylor, who is as big stars as most men. And even here now for us, we will be headlining this event as females, which I think it's really a great thing. So, yeah.
Amezungumzia kuhusiana na nafasi ya wanawake katika ndondi, na humo nchini tumemwona Sarah Achieng, tumemwona Zarika Conjestina ambaye hali yake si nzuri, lakini tunatarajia kwamba atakuwa anarudi ulingoni. Kivyako wewe kama mwanandondi, mwanamasumbwi ambaye amepigana katika mapigano tofauti Afrika na kule Ulaya, unahisi kwamba nini kinafaa kifanywe hasa katika shirikisho la mchezo wa ndondi kwa wale wapiganaji wa kulipwa ambalo linasimamiwa na Rais Ruben Ndolo?
Sasa mimi kwa upande wangu naweza kuinua wale ambapo wadogo wako huku nyuma, kwa vile boxing sio kitu rahisi, ni kitu ngumu na ni kitu ambapo inatakana ukuwe na discipline, kitu
Nidhamu.
ambapo inatakana ujilinde kabisa na ushikilie. Kama ni boxing ni boxing. Ukiingia kwa hall una train, ukimaliza kutrain unaenda unapumzika, si kuingia kwa vitu mbaya mbaya, kutusi wa mama. Ni ile kitu ambapo iko na discipline.
Unasema mitaani hautembei kwamba una nguvu.
Ni kujiheshimu. Alafu kila ambacho naweza kusema wale wadogo wako huku nyuma wako boxing, mimi nasiti kuwaambia wainuke. Hii ni mchezo mzuri, inainua. Alafu tuna siti kushukuru Sport Pesa, watushikilie hivyo hivyo, wasituache, ili wale wadogo wako huku nyuma pia nao waonje.
Katika mapigano yako 25, pigano lipi ambalo unahisi kwamba lilikuwa gumu zaidi kabla ya pigano ambalo unaenda kupigana 29? Pigano lipi ambalo ukikaa chini unahisi kwamba nilishinda lakini hili lilikuwa gumu?
Kwa kupigana sio rahisi, pigano lote ni ngumu, lakini inalingana umeilichukulia aje, umetrain aje,
Umejiandaa vipi?
umejiandaa namna gani.
Alafu umedurusu kuhusu mpinzani wako, amepigana wapi na nani, mwaka upi?
Sio kitu rahisi.
Si kitu rahisi.
Lazima kila pigano ujiandae kabisa.
Let's talk about, of course, it is your first time, but again, it is your first time to fight against a Kenyan, right?
Yeah.
Maybe to all the fans who will be actually thronging at the Edge Convention Center in Nairobi, what can you tell them and what can you assure them?
I can assure them that this is going to be a good show. It's going to be like proper action, not like, some boxers who are just like running away or something like that. It will be fight.
Dodging.
Yeah, it will be fight. It will be hard punches and it will be action.
What can you tell her?
The same. I think she should rest well before the fight.
She should be ready for the action.
She should be ready. Yeah.
Yeah. Have you learned some two words of Luganda in boxing that you can tell her?
In boxing, I can say tugende, which is the same as tuende in Swahili.
Yeah. Tugende.
Let's go, yeah.
So you are telling her, tugende.
Yeah.
Let's go and fight.
Yeah.
Kwa mashabiki unawaambiaje tukimalizia?
Kwa mashabiki Mimi nawaalika tarehe 29 wakuja watushabikie, na mimi niko na furaha kubwa kabisa kwa vile niko nyumbani. SportPesa watushikilie tu hivyo hivyo na waingie mapema,
Waingie mapema mapema zaidi.
mapema ya wakuje waone mambo moto moto ya.
Ukifanya mambo yako. He's saying she's on fire and fans should expect fireworks on that day.
Yeah.
To every fan who will be actually watching you online from Sweden, from Uganda, of course, they expect a win. Under pressure?
Yeah, but I feel the pressure will be more for her since she's in her home area. Because that's the good thing, like fighting in another place, you're a bit of an underdog.
For this belt,
Yeah.
what does it mean?
Oh yeah, for me, if I win it, it will be my first belt. It will of course mean a lot. It will be really, really fun to finally have one.
You're debuting.
Yeah.
You're making your debut in the professional arena. This year matters a lot.
Yeah, but I mean, I've been in, I think, 6 pro fights. I've actually been in one for fighting for the Ugandan title, but unfortunately I lost. So, no, I lost her name.
Against who? But you lost.
Okello.
Okello.
Okello, yeah.
But you lost.
Yeah.
Thank you very much. Shukran sana na all the best as you, of course, head into that fight.
Yeah.
I'll be there just to watch you, to cheer you up as you fight, and of course, be happy when you throw.
Thank you.
Of course, kuna wale wapiganaji wengine ambao watakuwa wanashiriki humo ndani, nikipitia tu baadhi ya mapigano mengine kando na hawa bwana ambao watakuwa wanashuka ulingoni. Kunaye Richard Okoth ambaye atakuwa anapiga dhidi ya Bruno Muwezi. Richard Okoth ni Mkenya, atakuwa anapiga dhidi ya huyu raia bondia wa Uganda ambaye ni Bruno Muwezi katika pambano la welterweight la raundi hasa pale sita, raundi 10 kunradhi. Aya, Leila Yadizu huyu ni raia wa Tanzania, atakuwa anapiga dhidi ya Rachel Marion Akunda raia wa Uganda. Javan Buyu raia wa Kenya atakuwa anapiga dhidi ya Abdul Hakim wa Mkenya. Pambano hili la lightweight litakuwa nzito zaidi, manake hawa ni Wakenya wawili ambao watakuwa wanapambana. Michael Odora atakuwa anapiga dhidi ya Justus Ndegwa, Wakenya wawili pamoja watakuwa wanapambana katika pambano la super welterweight. Pambano la heavyweight lilikuwa linashuhudia Ben Bote Baja akipiga dhidi ya Mkenya Valentine Pondi. Haya, middleweight itakuwa inawakutanisha Kevin Gashe dhidi ya Wycliffe Andabu. Pambano hilo la middleweight litakuwa kati ya Wakenya wawili. Teddy Murimi atakuwa anapiga na Mkenya mwenzake Brian Otieno katika pambano la super welterweight. Baadhi ya mapambano ambayo yatakuwa yanashuhudiwa mule ndani pale, mtazamaji. Kwa hivyo wewe kama shabiki, jukumu ni lako kuhakikisha kwamba unafika pale kwa ajili ya kutizama pigano ambalo litakuwa linaandaliwa tarehe 29 hapa jijini Nairobi. Mabondia wawili wakiliwasha zaidi hasa wa kike. Kwa hivyo hawa wa kike wanatuonyesha kwamba kando na wanaume wao pia wanaweza toa burudani, na ni burudani nzito zaidi. Mkenya na Mswidi, nani atakuwa anaibuka bingwa bwana? Tuachane na sasa na mashindano hayo ya ndondi, ila nitasalia na mkanda. Mkanda ni wangu, wakishinda mimi nawapatia. If they win, the belt remains with me right now. So if you guys win, I'll give it out. But for now, I'll have it. Haya, tuangazie mechi za klabu bingwa barani Ulaya. Chelsea walitoa ushindi wa 3-0 dhidi